Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd amewaagiza wataalamu wa ujenzi na bodi ya usajili wa majengo, wasanifu, wahandisi na wakadiriaji majengo nchini kufanya tafiti utakaosaidia kutatua changamoto ya matumizi ya mchanga ambao kwa sasa upatikanaji wake umekuwa wa kusuasua kwa upande wa Zanzibar. Rai hiyo ya makamu wa pili wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idd ametoa kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wakati akifungua kongano la pili la bodi ya usajili wasanifu, wahandisi na wakadiriaji majengo Zanzibar.
Nimekuwa nikitilia mkazo juu ya umuhimu wa kufanya tafiti ambazo zinahitaji matokeo yatakayoweza kufanyiwa kazi bila ya kuchelewa, yani operational research, wa kuendeleza ujenzi kwa kutumia mbinu isiyotumia mchanga mwingi ambao kwa sasa hatunao. Kadhalika, kuna haja ya kufanya utafiti juu ya matumizi ya udongo katika ujenzi na kwa jinsi gani rasilimali hiyo inaweza kutumika bila kuathiri kuendelea kuwepo kwake.
Mapema Waziri wa Ardhi, Maji na Nishati Salama Aboud Talib anasema uwepo wa changamoto ya ujenzi holela ila mapitio ya sheria namba 5 ya mwaka 2008 na kupendekeza sheria nyingine zitasaidia kupunguza matumizi holela ya ardhi visiwani Zanzibar.
Ujenzi wetu unakuwa na majengo tunayoyajenga ya ghorofa nyingi, lakini hadi leo hatuna kanuni za majengo. Tukiwa na miongozo na kanuni za majengo itatusaidia sana kuwa na utaratibu mmoja wa ujenzi na kuwa na viwango vimoja vya majengo ambavyo ni building standard. Kwa sasa tumekuwa kazi yetu mara nyingi tunafanya ile copy and paste na kuwafata wenzetu kuiga styles kama zile za British standards ambazo mara nyingine hazilingani na uhalisia wa mazingira ya kwetu.
Hata hivyo, inaelezwa kuwa licha ya kuwepo kwa sheria ya bodi ya wasajili wasanifu, wahandisi na wakadiriaji majengo namba 5, bado haitoi fursa ya kufanya kazi kwa ufanisi.
Zifuatazo. Sheria tuliyokuwa nayo sasa hivi ina mapungufu, kwani haikujumuisha wataalamu wa fani nyinginezo kama vile za barabara, madaraja, mitambo na kadhalika. Kwa kuwa rasimu hiyo imeshawasilishwa wizarani, hivyo tunaiomba wizara kuharakisha mchakato wa marekebisho ya sheria hiyo. Baadhi ya wataalamu wa kigeni wanaofanya kazi katika miradi ya ujenzi inayofadhiliwa na washirika wa maendeleo hawajisajili kwa visingizio mbalimbali, ikiwemo mikataba kutoainishwa kipengele cha usajili na taasisi husika kutowalazimisha kufanya hivyo.
Lakini vile vile kuna kasi kubwa sana ya matumizi. Kwa mfano katika mwaka 2017 mpaka mwaka 2018, karibu katika kipindi cha miaka miwili tumeweza kuchimba na kusafirisha tani milioni 1,700,000. Hichi ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo inawezekana kwa mwezi ilikuwa karibu, kwa mwaka 2018 ilikuwa karibu tani 76,000 tulikuwa tunazichimba kwa mwezi. Hichi ni kiwango kikubwa mno, na kutokana na uhaba wa eneo, kwa hiyo tunakabiliwa na changamoto.
Zipo mbinu mbalimbali ambayo hata nchi mbalimbali duniani wameweza kulitatua. Mojawapo, unaweza ukatumia mchanga uliopo ukausafisha ili kuondoa chumvi, lakini vile vile ni kuusafirisha kutoka sehemu zingine, lakini vile vile kutumia material ya ujenzi kama chuma ili kuweza kupunguza matumizi ya zege. Kwa hiyo kutumia alternative method za ujenzi ili kupunguza matumizi ya mchanga.
Kongano hilo limetoka na maagizo yatakayosaidia kuendelea na ujenzi kwa kutumia rasilimali nyingine na kupunguza kwa kiasi kikubwa matumizi ya mchanga. Hantiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.